Ninakusalimia tena mtu wa Mungu. Leo nataka nizungumze juu ya ujumbe mmoja unaozungumza juu ya kwa nini mafuta, maji na chumvi ya upako. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la vitu hivi kama sehemu ya huduma na sehemu ya kuwasaidia watu. Sasa nataka nikwambie hivi, kibibilia vitu hivi ni kweli viliwahi kutumika na vilitumika hata Agano Jipya na vilitumika pia Agano la Kale, lakini vitu hivi vilitumika kama stepstone, yani jiwe la kuvukia. Yani ile maana yake kama chumvi ilitumika kwenye Biblia, maana yake ilikuwa ni kama jiwe la kukanyaga kwenda kukutana na Mungu. Unanielewa hapo? Na maji hivyo hivyo, na keki hivyo hivyo, si keki, kuna vitu vingi, makorokoro mengi. Lakini sasa leo hivi vitu hivi visaidizi hivi vya huduma vinaitwa, vinatumika kama chief cornerstone. Kibibilia inakuondoa, yani kwenye kanuni ya neno la Mungu, unapofanya mafuta, chumvi na vitambaa kuwa ndio msingi, maana yake Biblia inakukataa, kwa sababu chief cornerstone ni moja tu, ni Yesu peke yake. Ukitumia hivi vitu vikawa kama ndio jiwe kuu au jiwe la msingi, maana yake unaiondoa mioyo ya watu kwa Yesu, unaondoa imani ya watu kwa Yesu, unayaondoa mahusiano ya watu kwa Yesu. Mahusiano ya mioyo ya watu yanakuwa kwenye hivyo vitu na yanakuwa kwa huyo mtoa vitu. Kibibilia wewe unawaongoza watu waende jehanamu wenyewe kwa kutaka kwao. Sasa nini kinatokea? Mafuta, chumvi na vitambaa vya upako vinapoendelea kutenda kazi kinyume na Biblia, kuna vitu vinavyotokea. Kuna vitu vinavyotokea. Kuna magonjwa matatu yaliyofichama ambayo haya yatawapeleka watu wengi jehanamu. Yatawapeleka watu wengi jehanamu. Yamefichika kwenye vitambaa, chumvi, mafuta na maji ya upako. Ugonjwa wa kwanza unaosababisha watu waende kwenye chumvi, mafuta na chumvi, mafuta, sijui na nini vya upako. Ugonjwa wa kwanza unaitwa cardio bankruptcy. Sikiliza vizuri. Yani hapa kuna, yani hapa ni inaitwa heaven specialist. Yani specialist wa mbinguni ndo anasemaga haya. Anasemaga haya. Hawa medical specialist hawawezi kuzungumza haya. Cardio bankruptcy ni moyo mtupu au moyo ombwe, moyo vacuum. Moyo wako ukiwa mtupu, nini kinatokea? Sikia. Kitabu cha Wakolosai kinazungumza hivi: neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Unajua kinachotokea neno la Kristo likikaa kwa wingi? Neno la Kristo likikaa kwa wingi kinatokea hiki. Ukichukua neno la Mungu plus neno la Mungu plus neno la Mungu unapata kinaitwa imani. Ukichukua imani plus imani unapata kitu kinaitwa misuli ya imani. Oh, sitaki kuongea kwenye misuli ya imani, naishia hapa hapa. Kwa ukichukua neno la Mungu plus neno la Mungu unapata imani. Sasa moyo wako ukijaza neno kwa namna nyingine, lile neno kwa reaction inayofanyika, nazungumza vitu vya kiroho, kuna reaction inayofanyika ndani ya moyo wako. Sijui reaction Kiswahili ni nini? Inaitwa go and return reaction. Sasa ikifanyika go reaction, unachukua neno plus neno unapata kitu kinaitwa imani. Ikifanyika return reaction, yani reaction inayorudi, unaivunja imani kuwa neno linalokufanya wewe unene kitu kwa Mungu, yani haja zako, mahitaji yako, shida yako, maana yake yanakuwa ni maombi. Kwa hiyo kumbe imani ikivunjwa vunjwa inazaa kitu kinaitwa maombi. Neno likiunganika linazaa kitu kinaitwa imani. Sasa moyo ukiwa mtupu, ambao moyo huu kwa sababu watu hawataki neno la Mungu, maana yake wewe unakuwa hauna imani ndani yako. Sasa moyo ukishakuwa mtupu, maana yake hautaishi hivi hivi. Kuna mahali utakwenda kuegama. Ndio haya sasa yanayokokotwa kama mamisukule kwenda kwenye mitume na manabii ili yasikie kila kitu kutoka kwa mtume. Yani anaishi kama vile yeye ni robot. Sasa roboti linaendeshwa na mwenye roboti. So watu wanaishi kama maroboti kwa sababu mioyo yao ni mitupu, cardio bankruptcy. Moyo mtupu kwa sababu hamna neno. Kama hakuna neno, hakuna imani. Nafikiri nimeeleweka kidogo hapo. Naomba ni step.
Hapa sasa nakwenda hatua jambo lingine la pili. Jambo la pili ambalo ni ugonjwa unaowasababisha watu waende kwenye mafuta, chumvi na vitambaa. Unaujua ugonjwa huu unavyoitwa? Ugonjwa huu unaitwa spiritual deafness. Unaona sikio hili? Hili sikio ni la nje la mwili. Sasa ndani ya roho yako au nafsi yako kuna sikio la kiroho. Sikio la kiroho ni lile linalowasiliana wakati unaota ndoto. Kuna vitu unaweza ukasikia ukiwa umelala. Unanielewa? Lile ni sikio la kiroho ndo linalosikia, kwa sababu sikio la mwili linakuwa limenyamaza kimya. Sasa sikio la kiroho likifa, unajua nini kinachotokea? Ndio hawa wanakwenda kwa mitume na manabii kusikia kila anachoambiwa. Sikio la kiroho linakufaje? Kuna mtu anielewi. Warumi 10:17 inasema hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno. Kumbuka, mtu mwenye cardio bankruptcy, moyo mtupu, ni kwa sababu hakuna neno. Sasa kama hakuna neno, utasikiaje sauti ya Mungu na wakati ndani ya moyo wako hakuna neno? Sauti ya Mungu hauisikii kwa sababu unasoma neno. Sauti ya Mungu utaisikia kwenye lile neno lililoko ndani yako. Kwa hiyo Mungu akitaka kuwasiliana na wewe, anawasiliana ndani ya moyo wako. Sasa kama hakuna neno utasikiaje? Anakuwa spiritual deafness. Anakuwa na spiritual deafness. Ukiziwi wa kiroho, ukiziwi wa kiroho. Na ndo hapo sasa watu wanakwenda kusikia kila kitu cha nabii. Yaani nabii akisema acha mke, anaacha. Akisema fanya hivi, anaacha. Leta hiki, anaacha. Yani anasikia hakuna na ndio maana watu wengi ambao wamefungwa kwenye imani hii ya mafuta na chumvi na vitambaa hawasikii kiumbe yoyote wala kumtii zaidi ya nabii wake, kwa sababu ni kiziwi. Kiziwi anaishi kwa kutumia indication, vibration na sign. Siasikii. Yaani unaweza ukaongea, unaongea na mtu mwingine unashangaa amekuja. Anaishi kama umemuita. Ndivyo walivyo. Anaishi kama misukule. Ugonjwa wa tatu unaosababisha watu waende kwenye mafuta, chumvi na vitambaa. Unaujua huu? Unaujua huu? Huu unaitwa upofu wa kiroho. Spiritual blindness. Spiritual blindness. Sasa hii spiritual blindness inasababishwa na nini? Spiritual blindness inasababishwa na hiki kitu. Nataka ningoje nikakope kidogo huku knowledge kwenye hawa wataalamu wa mambo ya afya hawa. Nikope kidogo hapa. Naomba niazime maarifa kutoka kwenye taaluma ya afya. Kwenye taaluma ya afya kuna kitu kinaitwa mechanism of sleeping. Mechanism of sleeping ina stage tatu. Ina sleeping yenyewe, ina slumber na ina wake up, yani kuamka. Sasa kwenye stage ya kwanza ya sleeping, mtu ana uwezo wa kusikia, mtu ana uwezo wa kuhisi ukiwa umesleep. Kuna kanuni ya pili ambayo inaitwa slumber. Slumber maana yake ni deep sleep, ambapo hapa sasa kuna kitu kinaitwa rapid eye movement inapungua. Yani unapokwenda kwenye usingizi wa ndani wa kina, haya macho yako yana move, yakisha move haraka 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 haraka, baadaye yanatulia. Yakitulia kumove haraka haraka, ndio unaingia kwenye usingizi mzito. Hapo baba watakubeba waenda kulaza kwenye maji, wala huna habari, hautaona chochote, hautaona chochote kabisa, kwa sababu kwenye deep sleep stage ya kati, ambayo hapo sasa miguu yako, mikono yako na viungo vingine huwa vina paralyze. Nisikilizaje hapa, nimekopa mimi kwa wataalamu wa afya. Vikiparalyze maana yake ndio hapo huwezi kuona wala kuhisi chochote, na ndo hapa mtu anakuwa kama marehemu hivi. Hata ukinyanyua mkono hivi unarudi kama marehemu, ukinyanyua mguu unarudi kama marehemu. Yupo kwenye stage ya kati, unanielewa? Sasa nataka nizungumze nini? Shetani kupitia roho yake inaitwa spirit of slumber, roho ya usingizi ambayo dalili zake zinaonekana ndani ya moyo wa mtu au kwenye maisha yako ikiwa wewe husomi neno. Yaani shetani akifanikiwa kuondoa neno, anakuwekea kitu kinaitwa kutokuamini. Unanielewa? Sizungumzi mtu anayesoma neno aelewi, huyu ni kitu kingine. Yaani husomi neno, yaani ile kiu ya kusoma neno hamna. Unaweza kumaliza wiki, mwezi hujasoma neno. Mtu asiyekuwa na kiu ya kusoma neno Mtu huyu hawezi kuomba, hawezi kuomba. Kama hawezi kuomba, maana yake hawezi kuona chochote, kwa sababu macho yake yamepigwa upofu. Ukiwa na roho ya usingizi au roho ya kulala ambayo inakufanya wewe usiamke usiku kuomba, maana yake neno la Mungu limeondolewa. Likiondolewa neno la Mungu, maana yake neno la Mungu ndilo analolitumia Mungu kuwasiliana na wewe. Hauwezi kuona chochote. Kuna watu walikuwa wanaonyeshwa vitu na Mungu wakiwa wamelala, wanaona vitu kwenye ndoto, wanaona vitu kama maono, ghafla imekufa ndani yao, kwa sababu kuna kitu kimeondolewa. Ana kitu kimeondolewa ambacho ni macho ya rohoni. Kitabu cha Efeso 1:17 na 18 anasema macho ya roho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sasa shetani anachokifanya, anatia giza kwenye macho yako ya roho. Anatia giza kwa kufanyaje? Kwa kuondoa neno. Akiondoa neno ameondoa imani. Akiondoa imani ameondoa maombi. Maana yake wewe unakuwa kipofu, na ndio maana kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho wala huwezi kuona kama ulivyokuwa unaona zamani. Na sasa kama unaishi hivyo, macho yako yakiwa ukiwa ni kipofu, lazima utafute alternative ya kuona. Utatumia jicho la nabii ambalo analifanya lifanye kazi kwenye maisha yako kwa njia ya kukurundika mafuta, chumvi na vitambaa. Na kwa sababu umekataa kumtii Mungu na maelekezo yake kutokana na neno lake, maana yake utaendelea kutumikishwa. Ombi langu na rai yangu ni moja tu. Unatakiwa urejee katika Yesu Kristo na kulitafuta neno la kweli na watumishi wa kweli, ili wakuondolee magonjwa hayo matatu ambayo yamekusababisha uende kwenye mafuta na chumvi: cardiovascular, spiritual deafness na spiritual blindness. Baada ya kusema haya, ubarikiwe na Mungu awe pamoja na wewe. Asante.